Okay, sawa. Ipo namna ambayo Diamond Platnumz anamfuatilia Zuchu na imekuwa surprise kidogo. Imetu surprise sisi mashabiki wa kwake Zuchu pamoja na Diamond Platnumz baada ya kugundua kama kumbe hata sehemu ambayo Zuchu anakuwa yupo peke yake bila Diamond Platnumz, bro anataka kuwa anamuona Zuchu na nini ambacho kinaendelea. Kuna jamaa kwenye jumbe hapa amesema mimi nimeamini mwizi yoyote kwenye maisha yake anaishi kwa wasiwasi kinoma. Ai wewe, noma sana bana. Imegundulika hivi na hii ni mara baada ya hii video ambayo ni kama imevujishwa fulani hivi, ikionyesha pia namna ambavyo Diamond Platnumz anapokuwa mbali hata maeneo ya location anataka kuwa anamuona Zuchu live pamoja na wasanii wengine wote ambao wanakuwa wanamzunguka Zuchu pale, nini ambacho kinakuwa kinaendelea. Jama, ujue tu kwamba kwa staili hii kwa upande wa Zuchu kufanya uchepukaji kwa Diamond Platnumz itamu ya ugumu kinoma noma. Yaani si kama unanielewa, sio rahisi kabisa kwa Zuchu kuchepuka, kufanya uchepukaji. Acha mambo ya mepesi tu. Na kama we bana ndio hivyo tena, ulikuwa unaamini kuna time ukikutana na Zuchu hivi location no what nini. Kumbuka muda mchache tu ukipita, yani Diamond Platnumz atakapopata nafasi ya kutaka kuwasiliana na Zuchu, hiyo hapo itakuwa ni video call. Oya, ndio maana kuna jamaa amesema ise, mimi nimeamini mwizi yeyote anaishi kwa wasiwasi sana kwenye jambo lake. Ni kwa sababu nafikiri jamaa anaamini kama Diamond Platnumz ni jamaa ambaye anasikia ndo mbaya, of course kwa upande wa kufanya cheating, jamaa CV yake haijakaa poa pia, kwa sababu hili jambo limewahi kumkuta pia Zari the Boss Lady your time, wakati yeye yupo na Simba, lakini Simba yeye alifaulu zoezi la kumpa ujauzito Hamisa Mobetto. Sijui kama unaikumbuka hii. Nafikiri ndio maana jamaa amesema hivyo pia. Mimi nikujuze na nafahamu sasa hivi una enjoy na video mpya ya kwake Zuchu inaitwa Siji ambayo tayari imetoka juzi. Hii ni ngoma ambayo amemshirikisha mwanetu kutokea South Africa. Sasa zoezi zima wakati linaendelea la kushuti hii video, imegundulika pia kama Diamond Platnumz alikuwa akiruka live kupitia video call ambapo hakutaka ile voice call, sijui kama unanielewa. Kwa maana yeye alikuwa anataka awe anawaona hawa jamaa location wanafanyaje. Lakini Zuchu, je, umekaa mbali na huyu mwamba? Watu wa SA wajanja wajanja hawa. Sijui akaleta uhuni kunako nafasi yangu hapo, kwa sababu tu eti mie sipo. Sasa ukifuatilia vizuri hii discussion ilikuwa inaendelea hapa Zuchu na Diamond Platnumz kupitia simu, ni kama ilikuwa ni story za kawaida tu ambazo mtu na bebe wake wanapiga, lakini ilikuwa ni video call that I told you. Diamond Platnumz alikuwa anaongea na Zuchu huku akitazamana kupitia simu zao, lakini kubwa zaidi watu wengi wamegundua kwamba lengo lilikuwa si yeye kutaka kutazamana na Zuchu, ilikuwa ni kutaka kuona mazingira ambayo mrembo wa kwake yupo. Na moja kati ya jambo ambalo watu wengi wamekuwa wakilizungumza sasa hivi ni kwamba ni kama Diamond Platnumz since amekuwa kwenye mahusiano, ila mahusiano yake na Zuchu imekuwa ni penzi ambalo jamaa limemchanganya sana, halafu ana wivu ile kinoma, yani ana wivu ule wa hali ya juu. Ndio maana hapo ukipita kwenye jumba watu wengi wanasema jamani, uchawi upo. Sijajua kwa nini, ni kama watu wengi wakimtazama Zuchu inaonekana kama sio zile, hafiki kwenye zile type za wanawake ambao Diamond Platnumz amewahi kupita nao, yani in case eti wa ajabu sana, mrembo sana kuliko wanawake wote, ila jamaa amechanganya sana na penzi la Zuchu. I say, yani linapokuja hili swala sijui kama kuna mtu anakuwa na jibu, lakini I don't know why, ila vitu huwa vinakuwa hivyo. Yani mimi naamini vitu huwa vinakuwa hivyo bana. Sasa bana, hii itakuwa ifahamu pia kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao ikumbukwe mara nyingi sana. Vipo vitu vingi ambavyo vimekuwa vinatokea location na ana uzoefu huo. Nadhani ndio maana alisema hatamani kumuona mwanae Tiffah anajihusisha na muziki kwa sababu anajua mambo ya muziki yana mambo mengi sana. Kuna video Vixen mmoja juzi kati alieleza kwamba hakuna msanii ambaye hajawahi kumtongoza yeye anapokuwa location. Baada ya kuulizwa hivyo, na alipoulizwa pia amefanya kazi na wasanii wangapi Tanzania, alisema wasanii wote amefanya nao kazi. Alipoulizwa pia kwamba ina maana hata Simba amekutongoza, akasema nimesema hakuna msanii ambaye hakuwahi kunitongoza. Kwa hivyo hili Diamond Platnumz pia analifahamu na anajua kwamba kama mimi huwa nina wa sound sana hawa girls location wa kwangu atapona. Hapa ndo narejea kwenye point ya mwanangu pale mwanzo, anasema Kweli mwizi akiibiwa huwa anachanganyikiwa sana. So jamaa anaamini hivyo bana kwamba mwizi bana yeye akipigwa tukio anadata. Ndio maana Diamond Platnumz alitaka live video anapokuwa mbali au anaiona location what is going on, kwa sababu ni collab ya mtoto wa kiume na wa kike, wanafanya goma pamoja na wapo location. Sasa kama nikiwa siwaoni, ai tapigwa tukio mimi halafu nitakuwa sielewi. Jamani, karibuni sana kutokea popote ambapo unatutazama na kuenjoy binamu yako Samba, mimi naitwa Samba na say out video hapa, ila baadaye I will be back hapa, tuendelee pia kuzungumza lugha moja bandugu kutokea popote pale ambapo wewe unaitazama. Hapa inaitwa Marjo kwa maana ya Meyara, mimi naitwa Samba, niita Samba. Baadaye nikirudi itakuwa na story mob. See you next time until me and you meet again.